Mtazamaji, mi napenda nijitambulishe kwa jina, naitwa Elias Seme kutoka kampuni ya Semez Group ambayo inashughulika na mambo ya usafi wa maofisini, manyumbani na sehemu mbalimbali kwenye taasisi. Basi niko mahali hapa kuwapa fursa hii kwamba ukiziona hizi mbele yako ni bidhaa na ni mashine ambazo tunazozitumia katika usafi. Tuna kauli mbiu yetu ambayo tunasema kwamba maisha ni usafi. Uchafu ni hatarishi ya maisha yako. Kwa hiyo mwanadamu lazima uwe mtu wa kufanya usafi. Kwa hiyo sisi tuko leo mahali hapa angalau kukuonyesha baadhi ya vitu vyetu ama vifaa vyetu kwa ajili ya usafi katika majumba kama nilivyotaja sehemu mbalimbali. Na nitaelezea tu kwamba hii mashine inafanya nini, hii inashughulika na nini. Kwa mfano hizi mashine hapa ziko mashine 1, 2, 3 na ile pale ya 4. Hizi zinahusika na mambo ya kuvuta vumbi kwenye carpet, tunaita hoover, na ambazo zinahusika zinafuta kila mahali. Lakini pia tunayo mashine hii kubwa hapa, hii tunaita mashine ya kusugua tiles, tiles mashine hii tunaweka, unaweka maji hapa basi na kila kitu unaweka na dawa yako unaweka hapa, lakini baadaye unamwaga unaenda kusugua. Kwa hiyo utakuta tiles yako inang'aa kabisa kabisa. Lakini hii mashine pia inafanya kazi mbili. Inaweza pia ikang'arisha kwenye polish, na tunatumia brush hizi hapa. Kwa hiyo unachukua brush hii hapo, unaweza ukachukua ukaweka, basi ukatumia, unaangalia utegemea na uchafu uliopo mahali pale. Kwa mfano kama pana uchafu sana, unatumia brush ngumu ambayo ni hii hapa. Lakini pakazidi zaidi, iko brush tena ya tatu, unatumia hiyo. Kwa hiyo unaweka tu hapo kwenye mashine, alafu na tayari unaweka kwenye umeme, una connect kwenye umeme, basi unaendelea na shughuli yako, unapiga vizuri mashine zako kama kawaida. Kwa hiyo utakuta tiles zimeng'aa. Lakini hii mashine pia inatoka hata kwenye mbao. Kwa mfano umepaka polish, basi hii pia brush hii inang'arisha ile polish kwenye mbao. Kwa mfano zamani sana watu walikuwa wanatumia badala ya tiles mtu anaweka mbao chini. Kwa hiyo hii pia unaweka tayari unang'arisha ile polish. Lakini tunayo mashine hii hapa. Hii mashine hii hapa ni nzuri sana, hii inasafisha, unavuta maji. Kama kwa mfano unataka kusafisha kwa kitu cha kwenye maji, labda kapeti lako limechafuka sana, sasa unataka ulisafishe na maji na kila kitu na dawa, basi hii ni mashine ambayo inanyonya maji, inakausha kwenye carpet. Kwa hiyo utakuta carpet lako limekauka, limeng'aa vizuri sana. Kwa hiyo unakuta tayari hizi mashine mbili hizi. Na hii hapa imefanana na ile pale, kwa sababu tunakuwa na mashine nyingi, kwa sababu unaweza ukakuta una ofisi zaidi ya moja. Kwa hiyo lazima uwe na mashine za kutosha ambazo unazunguka nazo, lakini hizi nazo mbili na zaidi nyingine iko nyumbani ambayo ile nayo iko kama hizo. Kwa hiyo ziko tatu ambazo zinaweza kutumika. Lakini kwa zaidi sana ambapo pia hii unaweza kuna kitu kifaa fulani ambacho hiki hapa unaweza ukachukua hii, basi hii nayo kuna zile vumbi za kwenye kona, na hii hapa unaichomeka, basi unaweka, basi unatoa kwenye vumbi pale, unakuta vumbi ile ile ambalo liko kwenye kona liko zaidi, basi unafagia kule na inanyonya. Kwa hiyo hizi ndio mashine zetu ambazo tunazofanyia shughuli ya usafi. Na ninayo hii hapa, kuna hii hapa, hii ni kwa ajili ya fumigation. Kwa hiyo sisi tunapo kuja kwenye kufanya usafi kwenye nyumba yako lazima tupige fumigation. Tunaelewana kama unataka, kama hamna haja basi haina haja, lakini kuna wadudu basi tunafanya kwanza fumigation. Tukishafanya basi tunafanya usafi, tunamalizia, tunakilia nyumba yako inakuwa unakuta iko mahali pa usafi, iko safi kabisa.
Music keeps me dancing.
Ndugu mtazamaji, hapa unaponiona choo ni kichafu sana, na sasa ninakwenda kukifanyia usafi na baada hapo utakiona. Na ndugu mtazamaji, sasa unaweza kuona jinsi ya tofauti. Sasa tayari tumeshakifanyia usafi na unakiona na wewe jinsi kilivyobadilika. Kwa hiyo karibu Kwa mawasiliano yetu nadhani nayo yanapita hapo chini, kwa unaweza kututafuta. Tuko CCM mkoa, ile jengo la CCM mkoa, barabara kushoto unapandisha na barabara hiyo mbele yake kama kulikuwa na ni ofisi za vijana pale, ofisi ya vijana pale, tuko mahali pale. Kwa hiyo ukifika pale utatupata, lakini kwa mawasiliano zaidi, namba zetu za simu ndizo hizo zinapita hapo unaiona. Pia tunazo mashine zetu za kisasa ambazo ndizo tunatumia, lakini pia tunakufuata mahali popote ulipo, hata kama uko wapi, sisi tunakufuata, ili mradi tu umewasiliana na sisi, kwa hiyo tuko tayari kukufikia pale ulipo. Kwa hiyo karibu sana, tutakuhudumia, utapenda kazi yetu. Baada ya kufanya utaona mwenyewe jinsi tunavyofanya. Tuna uzoefu wa muda mrefu katika kampuni, kwa hiyo tuna hakika wa kufanya kitu kizuri ambacho na wewe kama mteja wetu utapenda kupata huduma kutoka kwetu.